Ujue na ukumbuke ya kuwa kesho yako kiuchumi hailindwi na utajiri, bali inalindwa na Mungu wako katika Kristo. Katika Kristo. Twende kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 8 mstari ule wa 17 na wa 18. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Musa alizungumza nao sentensi ngumu sana. Ukianza kule mstari wa 11 mpaka ukafika mstari wa 18 ukaenda na wa 19, jizoeze kusoma mara kwa mara, kwa sababu unaona kama vile anasema na kizazi cha sasa, ingawa alizungumza miaka mingi sana. Anazungumza na kuweka tahadhari usije ukajisahau. Anawaeleza kwamba watakapokuwa wameingia katika nchi ile ya Kanaani na wakajenga nyumba nzuri wakakaa ndani yake, Biblia inasema na fedha zao na dhahabu zitakapoongezeka, ng'ombe na kondoo wao watakapoongezeka. Anaeleza na vitu vingine. Anasema hapo usije ukasema na ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa kwenye nyumba ya utumwa. Usije ukajisahau ukasema nguvu zako ndizo zimekupatia utajiri, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili kulifanya imara agano lake kama hivi leo alilowapa baba zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ukisoma ule mstari wa 17 na wa 18, kuna vitu ambavyo unahitaji kuvijumlisha na kuvipata. Cha kwanza, utajiri haukupi utajiri. Utajiri haukupi utajiri, bali nguvu za Mungu ndizo zinazokupa utajiri. Utajiri haukupi utajiri, bali nguvu za Mungu ndizo zinazokupa utajiri. Hiyo ni sentensi muhimu unahitaji kuelewa kutoka kwenye ile mistari 17 na 18, Kumbukumbu 8. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye fikra za kawaida, ni rahisi sana ukamwondoa Mungu katika kukupa utajiri, ukasifia vingine vyote anavyovitumia kwa ajili ya kukupa utajiri, ukamsahau yeye. Ni vizuri sana uweze kuelewa hii kwa mahali tunakoelekea na hili somo na mahali dunia inakoelekea. Utajiri haukupi utajiri, bali Mungu anatumia nguvu zake kukupa utajiri, akiwa na kusudi lake na mipango yake. Mungu akikupa utajiri, anakupa na mipaka yake. Ni utajiri kiagano, ina mipaka yake kwa sababu ya kile ambacho alikiweka kwenye agano. Usipojua agano, hutajua utajiri kama huu ni Mungu kakupa au ni mwingine kakupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jambo la pili. Utajiri ni kitendea kazi cha Mungu mikononi mwako. Utajiri ni kitendea kazi cha Mungu mikononi mwako. Ndicho anachofundisha kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, ile sura ya 8 mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili kulifanya Imara agano lake alilowaahidi baba zako, alifanye imara. Kwa hiyo anakupa utajiri kiagano ili alitumie likiwa, atumie huo utajiri mkononi mwako kulifanya liwe imara. Kwa hiyo utajiri ni kitendea kazi cha Mungu alichoweka mikononi mwako, ni kitendea kazi cha kiagano. Ukiona Mungu anakupa vitu, anakupa mali, anakuimarisha kiuchumi, hakuimarishi kwa ajili yako. Unaponufaika kwa sababu ni sehemu ya agano upate kunufaika, lakini ni kitendea kazi mikononi mwako ambacho Mungu amekiweka ili saa anapotaka kukitumia kwa ajili ya kuimarisha agano kwenye maisha yako wewe na kwenye maisha ya watu wengine, kwenye maeneo tofauti tofauti, kwenye mataifa, kwenye ngazi tofauti tofauti, anaangalia yupi nimempa kipi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.